Ndoa alikuja na mtoto wa kiume, unaelewa? Lakini na kwenye ndoa amepata wengine wawili, so basically ana watoto watatu.
Yes. Mhm.
Lakini sema kwamba kile amegundua ni kuwa mume wake huwa hatreat huyu mtoto ambaye huyu mke alikuja naye vizuri.
Ule ambaye sio wake.
Yes, kama ni punishment, mtoto anapatiwa punishment ni kama ako jela, unapigwa yani kichapo cha mbwa na paka, jamani.
Yes. Mhm. Yes.
Nasema kwamba yani he's just too hard on him, mpaka wakati mwingine yani anasikia yani roho yake inaungua sana.
Wake unapata sasa wake labda wakipigwa wanapigwa tu kidogo, lakini ule ambaye hakuzaa na yeye.
Ule ambaye mke alikuja naye yani anamwadhibu kupita kiasi.
Yes.
Nasema kwamba as a mother it saddens my heart, na sitaki mtoto wangu akuwe mbali na mimi.
Na si aekee huyo mzee sumu. Wewe unaangalia unataka nimsaidiaje tena? Sababu tena mtu anapiga mtoto ambaye sio wake.
Kwani mimi unasaidia?
Malizia huyo mzee. Tutafanya nini tena sasa? Unapata anapiga mtoto wako, kumpiga hata kichapo kingine, yani ni kama anataka kumuua. Kama mama huwa huyo mzee.
Kwani umevuta nini leo? Aki.
Utauliwa mtoto hapo ukiangalia.
Hey, jana wameongea,
Sasa tutamaliza hiyo. Yes, sababu tena sasa kama unapata labda ni mzee mjinga unapiga mtu sababu sio wako. Unakashika labda ukagongesha chini.
yani kama ni adhabu unaadhibiwa kweli kweli, na ni mtoto mdogo.
Mm. Ama utoke hapo kwa hiyo ndoa.
Hebu tupe maoni yako kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupige simu kwa 0722200730 ama 0733330015. Unajua kuna wanawake wengi ambao wanapitia hali kama hii, Munai.
Mm.
Ushasikia hata kuna wanawake ambao wameenda kawaua watoto wao kwa sababu mume hakuwa anataka.
Yes.
Unaelewa? So there are actually a lot of women who are going through this.
Na tena unaweza kaa pale kidogo, usikie hata umepotea, amepiga mtoto mpaka akamuua.
Mm. Kai. Eh, Kai.
Kama mtu unaona apelekani vizuri tena, afadhali umtoe karibu na huyo mzee.
Yes.
Yes, mtoe karibu na huyo mzee kabisa. Ama akipiga wake na wewe unachapa huyu mwingine.
Unachapa wake ambayo ni wako.
Yaani sasa hapo itakuwa ni shida sasa.